Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo ametupatia. Tunamshukuru kwa sababu ya neema yake, na vile ambavyo mnaona ni kwamba tunajiandaa lea wale watoto ambao wanaishi katika street za Embu Town, na tunashukuru Mungu. Jambo hili tunalifanya kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, na jambo hili najua kwamba litakuwa la baraka of God. So tunashukuru Mungu sana, na vile mnavyoona hapa ni kwamba mambo yanakwenda vizuri. Tumepika pilau, tumetengeneza na chapati, tumenunua na soda ili tuweze kuenda na kuona watoto hao. Hao watoto pia ni watoto wa watu, wana maisha ya kuishi, na ndio maana tumeona leo tuweze kuwatembelea. Kwa hivyo zidi kutembea pamoja nasi mpaka mwisho wa jambo hili na tubarikiwe pamoja.
Tuko hapa, tumeanza late, tumeanza tumechelewa, lakini we thank God for everything. Tushafika. So now what we are doing, we are serving. Today we are targeting around 70. We have 70 plates with us. And we are targeting to have around minimum 70. Last time we had around 40. But now this time round, Mungu tunashukuru Mungu sana ametuongeza. We are around 70. Thank you so much for those that have supported, especially in prayers. We thank God for that. Tulikuwa date 1, Madaraka Day, and today we are 10 of Mazingira Day. Umesherehekea mazingira yako aje? This is what we have done. Unaweza tupelekea hapo kidogo uone vile kazi tunafanya hapa. Thank you so much. I'm not alone. Tuko na Sara.
Niko hapa. Mimi ndio patron wa mambo haya na tunashukuru Mungu
Unaweza kushika uweke.
kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika, na tuko na chief chef wetu ako hapa. Chief chef wetu ndio huyu, huyu ndio hutuandalia mambo haya. Chief chef, hebu sema kitu jameni.
Hai, kwa majina naitwa Purity Muthanje na mimi nataka niwe wa baraka katika hii shughuli ya kuwalisha watoto wetu ambao wako kwa street. Tuwakumbuke leo na tuwe wa baraka katika maisha yao, na tunatarajia pia Mungu atakumbuka wetu mahali walipo. Tukifanya hivi, muwe mnatuombea na tuweze kuongeza, maana tunaenda tukiongezeka, ndio kila mtu pale aweze kupata, na Mungu awabariki.
Amen. Pia tunaye huyu anaitwa Elisheba, huyu ni kiongozi wa vijana na sasa tuko kwa idara yake kabisa. Wale wako pale Embu pia ni watoto wa watu, kwa hivyo hapo hapo pamoja nasi. Hebu kiongozi sema kitu, kiongozi wa vijana.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni kama mmesikia Sheba, idara ya vijana. Na siku ya leo kama Mazingira Day tumesema tuende tukakumbuke watoto wetu wale ambao wako pale kwa street, na tukiwakumbusha ya kwamba tunawapenda na hata Mungu anawapenda, na ndio maana tumejitolea siku ya leo kwa ajili ya kwenda tukakule pamoja na wao, tukafurahia na pamoja na wao, na Mungu akaweze kutubariki. Naomba hata nyinyi mkazidi kutuombea na ili huu ushirika ukaendelee, na tukisikia tumeendelea kusaidia hao vijana Embu na hata Runyenjes tutafurahia sana, na hata nyinyi kama mnaweza kukubali kutujoin, mtusupport, tunaweza kufurahi sana na Mungu atawabariki. Asanteni sana mnapoendelea kutuombea.
Thank you.
Hiyo mboga chapo ina kanyama, mnafaa muangalie.
Duka hapa tuitige hapa kana
Tuwaongezee.
Tuongeze sana.
Chapo hapa kwa kushiba ashibe.
Wakitaka sasa kushia tunawaambia ni nyingi, mwenye hata pata.
Aria maina irio cia kuruga na twe.
Twambe twekirire aya, twekire kamboga kao, twekirire twambe tumweke angalia juu.
Kana irio tigũtigara
Uka wakendi. Oh, ni sawa ni gakiru.
Kani kanyitana rĩngĩ.
Sara wathukia.
kandenie kama undu monthe marenda kuga ndinie urauga ndi
No.
No kama nakuigĩrĩra.
murugu ni marabu.
Ararigirwo no rukora.
Tumeanza packing sasa, tumeanza kuseal. Tumeanza kuseal hiki chakula, maana in the next 5 minutes tutakuwa tumemaliza na tumeanza kwenda sasa.
Five 5.
Tunataka tufunike chakula hiki na foil.
Unapoangalia hii ni ile sahani ya Eat and You Grow, na ni sahani nzuri tumeigharamikia na Yesu ni Bwana. So want to reach them, the children, the vulnerable, them who are hungry, I want to meet them. So we are doing it for the glory of God. Yes. Yes. Malunga ndisenia.
Wakati ingia hapo.
Ya kwenda Embu Town tukaweze kufanya kazi ambayo Mungu ametuagiza leo tuweze kufanya. Timu ambayo tunaenda nayo ni hii, tuko na team Steve, tuko na team Chief Chef wetu, kiongozi wa vijana tuko pamoja naye, na tuko na msaidizi wetu katika upande wa upishi, na tunataka sasa tuombe ili tuweze kuanza safari ya kufika mahali pale, na najua tutabarikiwa. Najua watoto wale wataona baraka za Mungu hata usiku wa leo. Haleluya. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Baba, usituache Bwana, usituache, usituache Bwana, usituache. Baba, tembea nasi Bwana, tembea nasi, oh, tembea nasi Bwana, tembea nasi. Baba, utuongoze Bwana, utuongoze, utuongoze Bwana. Baba, safiri nasi Bwana, safiri nasi, safiri nasi Bwana, safiri nasi. Baba, uende nasi Bwana, uende nasi, uende nasi Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, twaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mfalme wa amani. Tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako jioni, ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Mfalme. Tunaomba neema zako na kibali chako Bwana, tunaomba nguvu zako Mfalme wa amani, tunaomba ukatupiganie Mungu wa amani. Siku ya leo ni siku ya kwako, tunanena baraka Bwana, tunanena urejesho Bwana. Asante ni kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umetutendea. Sasa tunaomba kuondoka, sasa tunaenda kufika kufanya kazi yako. Yesu wa mbinguni, tembea pamoja nasi, fika pamoja nasi Bwana. Ajali za barabarani Mwenyezi Mungu utatuondolea, maana unatupenda. Asante kwa wema wako, asante kwa neema zako, asante pia kwa baraka zako. Tunaomba Yesu ukatusafiri pamoja nasi tukafike salama Bwana, na tukarudi pia salama, na jina lako litatukuzwa Bwana. Wewe ndiye tunayekutarajia, mapenzi yako yatendeke Baba, na yetu yavunjike Bwana, ukatuongoze barabarani na ukaweze kutufikisha salama Yesu, na tukarudi tukiwa salama. Tutaliinua jina lako Baba yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kisha tumeamini, na sisi zote tuseme amen.
Amen.
Amen. Sasa tunaanza kupack vitu hizi kwa boot ya gari ile ambayo tunasafiria, ili tuweze kuenda na kuwaona hawa watoto na tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Kwa hivyo soda tunayo kwa ajili ya watoto hao.
Na ninajua kwamba tunaendelea na kubarikiwa kwa pamoja. Hivyo ndivyo tunaingia kwa gari. Very good. Aha, asante. Aha. Mambo iko sawa sawa. Sasa tunataka tuanze safari na tukiwa tumebeba vyakula hivyo. Buti yetu iko namna hivyo. Chakula kiko hapa ndani, soda ziko hapo ndani na vitu vingine vya muhimu viko hapo ndani. Mungu awe pamoja nasi tunapoanza sasa safari.
Amen.
Masoda nitawapea, msijali. Soda nitawapea. Kuja na kijana fulani
Makofi.
Sasa tutakaa hapa tuangalie waje.
Hapana.
Hatuwezi tuendeleange na shughuli.
Wanajileta
Wanajileta pole pole.
Anakuja. Sasa
Wao wanaweza kukimbia.
Hii ni channel ya Captain ya YouTube.
Ah, umefika eh?
Naitwa Sarah Mutave. Mutave.
Iko na huku juu, iko na huku juu hivyo.
Eh.
Hiyo kanisa iko na huku.
Eh, iko na huko. Sarah Mutave.
Iko Motondoro.
Mutave.
Iko Motondoro, si ndio? Iko na huko.
Eh, iko. Eh, na huko sasa.
Kuna ingine iko
Kwa hiyo video ambayo inachukuliwa, na ninaomba Mungu wa amani awabarikie sana. Na asanteni, leo mmekuwa na utulivu wa ajabu sana. Nyinyi ni watoto wazuri. Si leo mtalala vizuri?
Kabisa.
Si mmeshiba? Sasa mnasema hii timu ifanyiwe nini?
Ibarikiwe.
Hii timu ibarikiwe. Timu hii huwa inatoka Runyenjes. Imetoka Runyenjes na huko sehemu za mbali ili waje waweze kuwaona. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Si ni sawa sawa?
Ndiye nani?
Hadi mimi haki nashukuru sana. Asante, nashukuru sana. Kwa hivyo nataka sasa nipate kuwaombea na nikiwaombea mkiwa watoto wazuri tu. Amen. Tukimaliza tuweze kusimama kwa pamoja, tupigwe tu picha moja, halafu sisi tufanye nini? Tumoke, si ndio? Si itakuwa ni vizuri? Na siku moja nitakuja niwabebe na basi tuende tukatembee Nairobi.
God bless, God bless.
Eh? Nipe makumi namba yangu. Basi wamesema nipe makumi namba yangu, nitakuachia namba yangu.
Kaa chini. Kaa chini.
Kwa hivyo na ni vizuri kwa sababu
Aliye na kofia toa kofia. Kwa maombi, kwa maombi bana.
Alafu tusongee hapa.
Kofia.
haya, wale ambao tumesimama songea hivi
Songa karibu, songa karibu.
Karibianeni, tukaribianeni eh.
karibu, tukue karibu karibu.
Bado makubali hapa.
Karibianeni hapa kwa pamoja.
Si kila mtu anapenda picha.
Eh, oh, kuna wengine wataki. Wow, tunaelewa sana. So haina neno.
So tunataka mwenye anataka kupigwa picha anaweza kuja. Eh, na huku tafadhali.
Very good. Very good.
Mwenye hataki anajipeleke na pale kando basi.
Nini? Haya. Okay, tutapiga na wewe.
Kaa chini.
Yes.
Tukimaliza tutapiga picha nyingine na wewe.
Napiga. Ingieni saa pale.
Basi. Na Mwenyezi Mungu na Baba wetu wa mbinguni, mara tena Ni kwa sababu ya jioni ambayo umetuleta kwa pamoja Mungu, na tukaja mahali hapa Bwana, tukaketi pamoja na watoto hawa, tumezungumza pamoja na watoto hawa, jina lako litukuzwe. Asante kwa upendo wako, asante pia kwa neema zako, na waileta na mikononi mwako afya njema ukawape, na hata ukaweze kuendelea na kuwalinda na kuwatunza hata wakati wako mahali hapa. Ninajua ipo siku Mungu unaweza ukawaondoa katika hali hii Bwana, na unaweza ukawapeleka na viwango vingine. Sasa nawatamkia baraka za ajabu, na ninawatamkia Kristo ukaweze kuwa upande wa kwao. Ninapoenda kuwaacha ni mikononi mwako, ukaweze kuwa pamoja nasi, ukatuongoze. Neema zako Baba zikatutoshe, na upendo wako Baba ukatutoshe. Asante Kristo, maana wewe ni Mungu wa amani, na ninaombea amani yako, furaha yako na baraka zako, ukaweze kuendelea na kuwazingira na upendo wa kwako, na ukawazingira pia na mkono wako ulio wa baraka. Viongozi wao Baba, nimewaombea ya kwamba ukaweze kuendelea na kuwatia pia hekima kwa ajili ya kuweza kuwabarikisha watoto hawa. Asante maana umesikia na utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kisha tumeamini. Mungu awabarikie nyinyi wote.
Baraka zizidi kukufuata.
Amen. Haya. Tutapiga picha. Amen. Asante, nikae miaka mingi. Asante. Wale ambao tunataka picha, tunaweza penda picha. Haya. Sasa ndio.